Ningependa mnipe nafasi niongee maneno mawili. Number one, Mheshimiwa Fred Matiang'i, nakupa heshima zangu binafsi kama senator wa Kisii County. Na mimi ningependa kusema thank you for giving the presidency a shot. Kwa wale viongozi wamekuja na wewe, Mheshimiwa Riggy G, Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Eugene, Mheshimiwa Nate, Mheshimiwa wale wageni wote mmekuja, Mheshimiwa kutoka Meru, Mheshimiwa Munya. Ningependa kusema hivi, we come with a humble heart. We know it is very hot. We know that you will agree among yourselves because we have nowhere to go. I pray that God will hold you all together and make sure that we liberate our country. Ayande minto tigamba tevye. Onde bwensi ogoakera Simba bwaratie simi. Motebia tigo bochinga gokore tauni. Nane bari moko mwakere simi. Motebiga koruga iga mbosongo togochia. Mbuya mono.
Haya, haya, harambee! Harambee! Haya, sasa unajua imefika wakati nataka nimlete mtoto wa nyumbani ambaye mmesema ndio mzungumzaji wa jamii ya Omogusii, lakini kabla aje nataka nitaje wale wa MP wako hapa. Mheshimiwa Mawathe, unaweza kusalimia watu Mawathe? Mheshimiwa Mawathe ako nasi. Senator Methu, unaweza kusimama upunge mkono Senator Methu. Mheshimiwa Anthony Kibagendi. Haya. Harambee!
Ekerenyo harambee! Hapana, haitoshi. Ekerenyo harambee! Aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Mambo ya Kasongo ni kufini. Mambo ya Kasongo ni kufini. Sasa sisi tukiwa hapa Ekerenyo tunataka kuambia viongozi hawa, sisi watupatie kiongozi mmoja. Wakikubaliana Fred Matiang'i kura zote tunapatia yeye. Kutoka Paramount Kenya tukiongozwa na Rigathi Gachagua, kura milioni 5 tunaweka kwa yule ambao watakubaliana. Mimi nataka nimalizie kwa kuwauliza swali moja. Niulize ama niwache? Niulize ama niwache? Wakikubaliana William Ruto ashindane na Matiang'i, mtapigia nani kura? Nani? Wakikubaliana William Ruto ashindane na Riggy G, mtapigia nani kura? Wakikubaliana William Ruto ashindane na Kalonzo Musyoka, mtapigia nani kura? Wakikubaliana William Ruto washindane na Natembeya, mtapigia nani kura? Wakikubaliana William Ruto ashindane na Eugene Wamalwa, mtapigia nani kura? Ya mwisho namsikiza sawa sawa. Wakikubaliana William Ruto ashindane na Matoke, mtapigia nani kura? Nani? Wapi kura ya Matoke?
Anatosha matoshi. Harambee! Haya, pia tuko na Mheshimiwa Anthony Kibagendi. Awasalimie kwa dakika moja.
Abanto baminto mbuya more, mbuya more, momaete gotuoma, momaete buna Matiang'i agotuoma, Matiang'i tuoma, Matiang'i tuoma, tuoma Ruto, omobuna omogongo, Matiang'i tuoma, Matiang'i tuoma, tuoma Ruto, omobuna ebirenge, Rigathi tuoma, Rigathi tuoma, tuoma Ruto, omobuna ebigoti, tari boigo, tari boigo, intu twensi pi buna omogusii etore magega ya Fred Okengo, bataramo na Kalonzo, na Rigathi, Natembeya.
Mono. MCAs wa Kisii County, amkuwa mmekuwa recognized. MCAs wa Kisii County, asanteni sana kwa kuja kwa wingi. You have been recognized. Asanteni sana.
Haya, bono nataka tumkaribishe Dr. Fred Matiang'i Ekerenyo. Harambee! Wapi nduru, wapi nduru, wapi nduru ya Dr. Matiang'i? Asanteni sana, asante sana.
Harambee! Tiga rero eigwere korwa seito aboronge. Gose bono taigo? Harambee! Aya, abanto baminto bari be chivuvuzela na abande onye mosigete abageni baito ntagete motegerere pi for 2 minutes only mbatebi. Abanto baminto, Nyasaye noyo bwogokumia naende tomwakere mbuya mono atoire ribaga twaumeranire iga. Naende yonko bakera mbuya mono ase eng'encho ya obwanchani bwaino na amasikani aino. Abanto baminto, abarai abatwana barabwo iga, kera oyomo obo nachire sobo. Igo mwantebetie omwaka oria amang'ana atato. Ring'ana ritang'ani ngende ndike rirube mbwatoka amang'ana ya ebenki nche korigia obogambi Kenya. Mwantebeti bo? Nkarika rirube ngacha mogantebia ndure Gusii ng'ende isiko ndigie abasani. Mwantebeti bo? Nabwo aba naretire. Namba isato, abagaka aba barero iga ba Kisii Council of Elders wameniambia wazi kwamba nisitoke kwa hawa, nifanye kazi na hawa. Wamenikabidhi hawa wazee, hawa ndugu zangu, wameniambia na Kalonzo Musyoka, nikae na Rigathi Gachagua, nikae na George Natembeya, Eugene Wamalwa, Peter Munya, nikae na hawa. Wameniambia, mnakubaliana nao? Eti nikae na hawa viongozi? Very good. Now, wacha niwaambie mambo mbili kwa sababu sisi tuko nyumbani. Leo tumetembelewa na ndugu zangu ambao wamekuja kutusalimia na kuja kuangalia vile tumejipanga hapa Kisii na vile tuko. Ritang'ani nkwane ase Ekegusii iga abanto baminto, Abagusii baminto, eye nere engaki yaito tobwate ya ekihistoria yokorigia obogambi bw'ense eye, gose bono tari boigo? Nekero tokorigia obogambi, esabari eye ogochaka bono korigia obogambi, twachakire esabari egari yaimokire. Bari motagete koba naintwe, soa egari eye ime, onye totageti aye bere ase ore, obere oo. Motagete togende esabari eye? Ng'orokie ase amagoko. Very good. Namba ibere, abanto baminto, abagaka ba Gusii noo bare iga na abang'ina bamanyete egetamaduni kiaito kia Abagusii buna kere. Intwe buna abarai ba Gusii, titogoitera amanyinga ya abana baito iga, gocha koreta ebirecha na ebinto ebi gokorwa iga, ng'a abanto ne chikura bakorigia, batagete korigeria abana baito emioro na amakombe, baitane bate abanto chingoma. Nabo motagete igo? Morai onde bwensi, anybody, otagete koreta violence iga Gusii ng'a arabeke abanto batuomane baitane, chikura chigoika tabasa konyora kura ya omonto Gusii ore moyo. Twaigwananire? Bono twachakire naende tori gokora amang'ana ya okwebereria onde bwensi. Goika tobwaterane, onye gotagete korigia chikura nobwate obosibore okwane na abanto ng'ora na amasikani. Intwe tori gokobangera ekiombe ogochi kogenda, ase otagete kogenda eyio ne haki yao. Nonya na abana abaminto bare ase ekiombe gekogamba. Rigia chikura na amasikani na amasikani ya obogima bwa abanto baito. Tari mokoegwa chibesa korwa isiko, moche goita abanto iga, mochake kogorera abanto chinsara na emioro, baite abana baito. Nabo motagete igo? Noyo okobatoma, na omonto abanto baitire abanto baito nabo bagotoma abana baito bache goita abaito iga. Nabo motagete igo? Eke na egento totanche at all. We got to be very serious about this. Number 3, I want my brothers to speak to you. Abamura abaminto, eba ndugu zangu sasa nataka waongeleshe mzuri. Wawaambie vile hii safari iko. Mimi nataka kuhakikishia hapa ndugu yangu Rigathi Gachagua, my brother Honorable Kalonzo Musyoka Munya, mumeona wazi nimeagiza wazee na wakina mama wa Kisii nifanye kazi na nyinyi. Mimi nitakaa tu hapo hapo, tufanye kazi pamoja, tuendelee mbele. Tukiamua vile tuta hii mbele, kwa sababu we have no choice because the country wants us to work together.
so that we can save this country. Na tukifanya kazi pamoja ni kupendana na kushirikiana na kuweka amani kwa nchi yetu, tuende mbele. La mwisho, wazee wa Kisii na akina mama, mimi nataka kuwashukuru mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya hawa watu kwa heshima ambayo mmenionyesha, hii fimbo ambayo mmenipea na yale yote ambayo mmefanya leo. Ninataka kuwahakikishia mbele ya Mwenyezi Mungu, I will not let you down. Mimi sitafanya, yeah. Sitaenda kucheza huko nje kwa sababu sasa mmenipea kazi ngumu kidogo ya kubeba hii, na nitabeba hii kwa heshima na nitawakilisha watu wetu kwa heshima, kwa unyenyekevu na kwa kufanya kazi pamoja na nyinyi. Sitafanya mchezo na maneno kama haya, na wakati wote nitakaa chini na hawa wazee. Nimewahakikishia mzee Matundura, wazee wetu wa Council of Elders, wakati wote nitashauriana na nyinyi. Liwe liwalo, mambo ikifanyika vile inafanyika, nitashauriana na nyinyi. Siwezi kwenda nje ya mwongozo wenu vile mmeniambia niendelee mbele, kwa sababu nchi yetu na jamii yetu inaendeshwa namna hiyo. Finally, before I call my brothers waanze kuwazungumzia, mimi nataka mjue hivi, vijana, huu ni wakati wetu wa kupanga nchi. Hii serikali imeshindwa kufanya hiyo kazi. Watoto wetu walienda kwa maandamano 2024, wakaleta mchezo, imekuwa sarakasi sarakasi, tena wameanza tena mambo ingine ya kuleta violence kwa mikutano kama hii. Mnakubali hayo? Sasa kwa sababu niko na wakati mwingi wa kuongea baadaye, nataka kuwaita hawa viongozi ndugu zangu wawasalimie wote. Mimi najua mnataka kusikiza. Harambee! Haya, nataka Mheshimiwa Peter Munya ukuje. Huyu ni ndugu yangu Peter Munya, kiongozi wa PNU kutoka Meru, na mliona PNU tulikutana last week, wakasema wao hawataweka presidential candidate. Presidential candidate wao atakuwa Fred Matiang'i.
Akisii hamujambo, hamujamboni tena. Matiang'i tuoma, Matiang'i tuoma, mjike mugongo tuoma. Asante sana. Mimi niko na furaha leo kuwa hapa kwa sherehe hii rasmi kuanzilisha kampeni rasmi ya mheshimiwa ndugu yangu Dr. Fred Matiang'i. Mimi nimefanya kazi na yeye tukiwa mawaziri katika serikali ya Uhuru Kenyatta, na yeye anaweza hiyo kazi akipatiwa, si ndio? Si ndio? Kuweza kazi ni kutazama ile kazi mtu amefanya mbeleni, ndio uweze kujua kama akipatiwa ingine ataweza. Kila wizara ambayo alisimamia ilikuwa inaenda sawa, si ndio? Ama namna gani? Silikuwa inaenda sawa mpaka akapatiwa hata coordination ya serikali ndio asaidie Uhuru kazi hiyo ya kucoordinate serikali, si ndio? Alikuwa anapatiwa kama hawezi, si ni kwa sababu anaweza? Shinda ile tuko naye Kenya ni watu wengi kusema wanaweza na hawawezi, wengi wa mdomo. Kama hii serikali ni ya mdomo tu, sawa sawa, lakini si kama vile Mheshimiwa Matiang'i ameeleza, sisi tuko United Opposition, tuko pamoja, hii timu yote na Bwana Riggy G na Bwana Kalonzo na Bwana Tembe, Bwana Yunji, timu nyingine, tunaenda pamoja, sawa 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 sawa, ndio tuweze kutimua hawa mbio. Chama yangu ya PNU na chama ya Jubilee tumeshikana kufanya kazi pamoja. Hiyo haimaanishi tumetenga wengine, hapana. Ni kujipanga panga ndio tuwe wengi tuende mbele. Hiyo ni sawa. Sasa kama serikali imeshindwa na ile inaitwa majukumu ya kimsingi, kuna ile majukumu katika dunia yote, majukumu ya kimsingi ya serikali. Ya kwanza ni security. Serikali imeshindwa.
Hata ndio imekuwa source ya insecurity Kenya. Si ndio? Si ndio inashuti watoto? Si ndio? Si ndio inabeba mangoons kupeleka kwa mikutano? Si polisi wanashirikiana na mangoons? Sasa source ya insecurity ile kubwa Kenya ni nini? Ni serikali, si ndio? Yale majukumu mengine, elimu, afya, kila kitu wameshindwa. Hapa just namalizia tu, mnakumbuka hii mambo ya chai tulikuwa tumetengeneza, si ndio? Mimi nikiwa waziri na akiwa chairman, tukatengeneza chai, bei ikaenda juu, tukaweka ile inaitwa guaranteed minimum return, si ndio? Walikuja wakatoa. Sasa pande hii ya Rift Valley inaitwa West of Rift, saa hii mnapata zero. Hata mnaombewa loan ndio mpewe pesa, kwa sababu pesa imeporwa ya chai, na naona tuko kwa chai leo. Hiyo inaweza endelea? Inaweza endelea? Si tunasema one term, one term. Harambee! Harambee! Wakisii na Wameru tuko pamoja. Asanteni, Mungu awabariki.
Haya, ndugu yangu ambaye tumefanya kazi na yeye mbeleni, as person I really love and admire, my brother and my friend, the Honorable George Natembeya.
Haya, tuonyeshane kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono. Nyamira mjambo, muko wazima? Siku kubwa kwa sababu jamii ya Omogusii imepata msemaji. Wacha tuone wangapi wanasema hiyo ni sawa sawa, kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono. Kumekuwa na wasiwasi kwa Wakenya ya kwamba kuna uwezekano upinzani itakuja kugawanyika. Sisi hatuwezi kugawanyika. Ile timu ambayo tunajenga ni kama ile timu ya football. Kila mchezaji ako na namba yake, si ndio? Unaweza kuwa captain, haimaanishi kwamba wewe unacheza kuliko wengine wote. Sisi tunataka kuunda serikali ambaye inaangalia maslahi ya mwananchi. For the first time sisi tupate uhuru. Hii serikali ambayo sisi tunapanga ni serikali ambayo itaweka maslahi ya mwananchi mbele. Na sisi tumekubaliana na viongozi sisi wote ya kwamba mkitupatia nafasi, mambo ya rais kufanya biashara na serikali, kufanya tenda, kufanya kila kitu, ako kwa insurance, ako kwa matatu, ako kwa ukulima, hiyo maneno itakwisha. Tutaongoza serikali ambayo iko na heshima. Tumeelewana? Tuko pamoja watu wetu. Huko kwetu Western tuko chonjo. Hakuna nafasi mtu mwingine kuingia huko. Kura karibu milioni 4 ni kura ya upinzani. Na sisi tunaomba hata wale wenzetu ambao walikataa kwenda kwa broad based wakakwama hapo katikati, waingie kwa United Opposition. Maana tukikuwa pamoja tunakuwa na nguvu, si ndio? Wakiunda kikundi kingine, hiyo ndio Kasongo anataka, maana anataka kugawa kura yetu. Nikisema harambee, sema one time. Harambee! Harambee! Hawa jamaa wameongeza ushuru iko juu sana. Hata maofisa wa polisi ambao wanapiga watu, ukimwambia angalie payslip yake hakuna pesa hapo. Hawa jamaa wameharibu afya, walipata NHIF wakaleta ukora inaitwa SHA. Health imefanya nini? Wamekuja wakapata elimu iko sawa sawa, wakaleta mambo inaitwa CBC mara CBE. Ati mtoto akipita mtihani saa hii anapata E badala ya A. Hawa jamaa wanatubeba aje? Hawa jamaa wanatubeba aje? Mwenyezi Mungu ametupatia fursa sisi kama Wakenya ya kwamba 2027 tujikomboe sisi wenyewe.
Kura Omogusii, hakuna kufanya kazi ingine, ni kuamuka kwenda kupiga kura kuhakikisha kwamba hii serikali imeenda nyumbani. Tumeelewana watu wetu? Tuko pamoja. Wala ambao wana ya kwamba kuna uwezekano kwamba tutapiga kura na ile kura ibiwe, hiyo msikuwe na hiyo wasiwasi. Sisi tuko chonjo, hakuna kura kule kwetu mambo mabaya. Nataka kuona Omogusii kama mambo ya tawe. Haya, funga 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 funga. Mambo ya ushuru, ushuru, mauaji ya vijana, unemployment, ukatili, ukabila. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Haya, ndugu yangu ambaye pia tumefanya kazi naye mbeleni, kiongozi wa chama cha DAPK, Mheshimiwa my brother Eugene Wamalwa.
Hebu tusalimiane hewani, Abagusii, Abagusii. Ay, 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 ay. Kumbe mmejitokeza wengi namna hii. Tukisema harambee tusikie kama kuna watu wa one term hapa. Harambee! Harambee! Kasongo, Zakayo, Kaongo. Hebu nione one term, one term, one term. Sisi tumekuja hapa leo kwanza kumpongeza ndugu yetu Dr. Fred Matiang'i. Leo ametunukiwa heshima kubwa sana na jamii ya Omogusii kupewa fimbo ya uongozi na kujiunga na hii timu yetu, twende mawindoni pamoja. Our brother Fred, we are here to say congratulations. Heshima ambayo wazee na jamii imekupa sio kitu kidogo. The scriptures say, Fred, to whom much is given, much is expected. So kutoka siku hii, huyu Fred amekuwa tu rafiki yetu, lakini sasa si ni kiongozi wenu. Tuko hapa na hii timu kuwauliza, je, mumekubali kutupa Fred Okengo Matiang'i twende na yeye? Hebu nione mikono wale wamekubali. Hii timu tumekuja hapa ili you handle this man. Mimi nimefanya naye na Uhuru Kenyatta, najua yeye ni mchapakazi. Najua tukienda kuwinda, tukienda ile game tunaenda ya 2027, Fred is a utility player. Ni mchezaji wa kutegemewa. Na hiyo ndio kitu kimetuleta hapa tuweze kuwaomba mtupe huyu twende na yeye. Mukimurelease Matiang'i twende na yeye. Hapa Nyamira mutashikilia yeye hapa hapa. Pale Kisii mutafunga mumshikilie. Hebu nione mikono wale wameamua. So as you release Dr. Fred Matiang'i to the national stage, tunawaomba Abagusii, uwe Nyamira, uwe Kisii. Na nimeona senator wa Nyamira hapa, nimeona senator wa Kisii hapa, nimeona wabunge wenu na MCAs hapa, nimeona elders wakiongeza na aliyekuwa rafiki wa Wamalwa kijana kabisa Leo Matundura, chairman wa Abagusii. Nimeona hapa ndugu yangu aliyekuwa na mimi kwa DAP Kenya, tulikuwa naye kwa cabinet ya Kibaki, mzee wetu Bwana Sam Ongeri. Yetu tumesema tukitoka ninyi mfunge nyumbani, sawa sawa. La pili, sisi tunataka tukisema nyinyi mkifunga Kisii leo, mfunge Nyamira. Sisi Western pia tumefunga. Nikiwa na huyu gavana wangu huyu Natembeya, tumefunga, tumelock kabisa, sawa sawa. Huko pia tuko na vijana barubaru kama Edwin Sifuna, tuko na vijana barubaru Caleb Amisi, tuko na vijana Senator Osotsi, tuko na vijana barubaru wa Mboka. Hawa wote tumeshikana, twataka tulock kutoka Kisii hadi Kitale. Je, mko tayari? Wangapi mko tayari tulock mara moja? Ukienda mlima, Bwana Riggy G wamelock kule. Tumetoka Ukambani hadi Pwani, Kalonzo amelock. Leo tunawaomba mlock hapa nyumbani. Mwisho tunataka tuseme haya kwa Bwana Ruto.
Ile katiba tulionayo inatupa uhuru, freedom of movement, freedom of expression, freedom of assembly. Twende pahala popote Kenya, vile tumekuja Kisii leo. Tuje hapa tuuze sera zetu za one term. Tuambie ni kwa nini tunasema one term. Huyu jamaa ameharibu elimu, hajaribu? Ameharibu afya, hajaribu? Mimi nikiwa na huyu Matiang'i, tukiwa na huyu ndugu yetu Munya na Uhuru Kenyatta, afya tulikuwa tumeleta Linda Mama. Wewe bibi yako akipata mimba hapa Nyamira ama Kisii, ilikuwa akienda kuzaa anazaa bure, serikali inalinda mama wote. Mnakumbuka? Hawa jamaa wametoa Linda Mama. Mtoto akigonjeka shuleni tulikuwa na Edu Afya, anatibiwa, mwalimu anakupa report. Leo tumesema in the next few months tukirudi kwa serikali na Matiang'i na Kalonzo na Riggy G, tukiwa na timu hii, executive order number 1, hiyo SHA tunatoa, tunarudisha Linda Mama, tunarudisha Edu Afya, tunarudisha kazi mitaani kwa vijana wetu. Abagusii, nimeambiwa Kasongo amekuwa hapa juzi, eti amewaletea vijana wa Kisii na Nyamira kitu inaitwa Nyota. Sasa leo nataka niambie Kasongo na mumuonyeshe, sababu haka anatuona. Mumwambie Kasongo, wewe ni one. Hebu onyesheni TV Kasongo. Kasongo ni one. Kasongo ni one. Kasongo ni one. Hebu nimwambie apate message yangu vizuri. Wewe Kasongo, hata ulete jua, hata ulete mwezi, wewe ni one. Wewe ni one. Hey, ni mbaya bana, ni mbaya. Mwambie Kasongo ni mbaya, mwambie Arati ni mbaya. Asante Mungu.
DJ, weka muziki kidogo hivi nikaribishe ndugu yangu moja hapa. Kuna ndugu yetu mkubwa ambaye pia ni kolera wetu. Najua wengi hamjui kolera wetu hapa, watoto wake wako hapa na amekuwa na uhusiano wa karibu sana na sisi, na pia mimi ninamheshimu sana kwa sababu kwa maisha haya tumekuwa na uhusiano wa karibu. Nataka mjiandae sasa nimuite aliyekuwa makamu wa rais wa Mheshimiwa Mwai Kibaki, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka.
Thank you. Bwana muziki, komea hapo, tuna safari ndefu. Ekerenyo hoye! Abantu ba minto. Mbuya more, mbuya more naende. Mnaweza kunipatia Wiper, Wiper, Harambee. Nikisema Wiper, tuungane na ndugu Fred Matiang'i na Bagusi wote tukomboe Kenya. Mko tayari kukomboa Kenya? Nikisema Wiper, nipe komboa Kenya. Wiper! Wiper! Matiang'i, Matundura, Sam Ongeri, Abagusi wote, asanteni. Mimi leo sitadai munilipe dari ya wasichana yangu. Nina furaha nyingi sana kufika tena hapa Ekerenyo. Hapa ni karibu na Borabu, tuko Borabu sio? Na tuko Nyamira. Sasa mimi nimejaribu over the years kukuza vijana wa Bagusi mpaka wakawa viongozi timamu. Mmojawapo, kwa sababu hatapata nafasi ya kuongea, Ni kijana rafiki yangu anaitwa Ben Momanyi. Tulikuwa nasema agu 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 Ben Momanyi, Ben Momanyi, agu agu agu. Ako wapi huyo Ben? Asante sana. Pia niko na deputy chair wa chama cha Wiper, my brother Victor Swanya Ogeto. Tena huyu amekuwa wakili wa ndugu yangu Riggy G, akapata sifa sana. Kwa hivyo timu ya Wiper, na kuna kijana mmoja alipigwa picha naye pale Camel, hapo wapi kama akawa MCA, tuko na nominated MCA, tuko na timu hapa. Kwa hivyo Fred Matiang'i akichukua vingine, msisahau Korera. Utafanya hivyo, lakini nimekuja kuhakikisha kwamba heshima ambayo ametunukiwa ndugu huyu Fred Matiang'i, na vile tunamjua yeye ni mchapakazi, tukishikana pamoja na tusiporudi nyuma, definitely William Ruto ni one term. Ni wazi, juzi akasema kwamba ati yeye atashinda sisi na kura milioni 2. Leo hii vile tumeona kutoka Narok, tuliondoka Nairobi mapema tukarauka na ndugu Riggy G na Wamalwa, tukasema ngoja kwanza tusimame angalau Narok tukakunywa chai tu, lakini wakaona tukipita Mulot, Wakalenjin wamejitokeza Mulot na wote wote wasema Ruto ni one term. Tulipofika Bomet ilikuwa imefurika kama hapa. William Ruto atatoa pipi hizi kura? Kwa hivyo sisi tukishikana na Fred, na hapa tumepata hakikisha kwa Fred kwamba hakuna mmoja wetu atarudi nyuma. Yule atarudi nyuma atakuwa ndiye adui nambari 1 wa Wakenya. Wangapi wanakubaliana na sisi juu ya hiyo? Lakini vile sasa Fred amepatiwa hiyo fimbo, hiyo ni fimbo kali. Mimi kwanza tunatambua wazi, either you are with us or you are not with us. Si ni kweli? Hapa sioni magavana, lakini hiyo tutaongea. Hii basi imeng'oa nanga. Hii basi hii team. Hii hakuna mambo mengine. 2022 tulikuwa hapa na ndugu yangu Raila Amolo Odinga. Si mnakumbuka? Mimi nataka niwahakikishe, because nimekuwa na Raila miaka 15 nikimsaidia. Yeye nikawa running mate wa Raila mara mbili. Yale James Orengo ameongea Siaya juzi, sorry, Kakamega. Akasema Raila huenda aliuawa. Tunasema tunataka open inquest tujue ukweli kama Raila alilala vizuri ama kama Raila alifanyiwa madhambi. Wangapi wanataka hiyo public inquest hiyo? Wangapi wanakubaliana na James Orengo mambo ifanyike? Nasema hayo hapa kwa sababu Kisii ilikuwa ngome ya Raila Amolo Odinga. Si ni kweli? Even in 2022 we are with Fred tukimpigia debe. Kwa hivyo tunataka Wakenya wote tuungane kutoka Lake Victoria kwenda Indian Ocean. Tutoke mpaka wetu na Tanzania mpaka Turkana na mpaka wetu wa South Sudan na kule kwingine. Wakenya washikamane ndio tukomboe nchi yetu. Harambee! Because tutaongea na mimi sina haraka. Mimi talala kwa makorera. Siendi. Na mimi nataka kuleta vijana Ukambani na wao wajiokoe. Si namna hiyo? Lakini najua kwanza naleta salamu za Abagusi walioko diaspora. Sijui kama mnajua Abagusi wa Kisii wale wako Marekani, wale wako upande wa Minnesota. Hata nikapokelewa juzi na Profesa Choti, tutapilia kwake huko Nyamache. Akatupokea vizuri zaidi. Fred ni rafiki sana ya Riggy G. Wabagusi wote in the diaspora. Kwanza nawapongeza because every week walikuwa wanatumia Western Union. Sasa hata M-Pesa inaweza ikafanyika. Wao ndio wameshikilia uchumi wa Bagusi, sio William Ruto. William Ruto ameshindwa, hata alisema wataimarisha Suneka Airport.
Kuna Suneka Airport sasa. Hiyo pesa yote amehamisha mahali anataka kukaa nyumbani, ndio Wakisii wadanganywe kila wakati. Kwa hivyo mimi kama korera yenu sitarudi nyuma, nitahakikisha kwamba Kenya hii inakombolewa kutoka kwa mnyororo wa William Ruto. Mungu awabariki sana, asanteni sana. Thank you.
Aya, harambee. Now, before I call our last and main speaker na rafiki yetu, abantu baminto ntaete kobatebiga. Iga ngwaka mbuya mono ase abarai baito bachorire koruga Gusii abande. Omoseneta oyo iga iga Okong'o Omogeni, omomura ominto Richard Onyonka, na abanto babeire bagonsire engaki entambe. Omwana oyo iga okorokwa Anthony Kibagendi, na omonto omokong'u, lakini obogambi obo bore ororo bono igo bochaete abanto baito. Egekogera omwana oyo iga okorokwa Glory Orwoba orenge omoseneta. Ekero nairanete korwa America, achete gonkwani ogokwani gwoka iga airport ogokwani gwoka. Bakamoseri buna esese ya mochionde. Hold on one minute, Your Excellency.
Mambo ya Anthony Kibagendi ni kijana ambaye arudi nyuma, kijana ambaye hata is one of the team members wale ambao nimekuza, vijana ambao juzi amekamatwa Anthony Kibagendi kwa sababu ya kuuliza juu ya health service hii ya SHA, akaangalia Duale kwa macho in a parliamentary committee bila kujali na kuogopa, kijana mwenyewe Mkisii. Because of it anashikwa, anawekwa ndani ya Subaru, anazungushwa, anasijui wapi, anapelekwa wapi. Today we will not tolerate members of parliament kama huyu kijana Kibagendi ambaye mimi mwenyewe namuelewa na ambaye haogopi. Tutamtetea mpaka akitoka huko atakuwa shujaa kama senator Methu. We are with you and eventually wanampeleka as we followed. Nilimtumia wakili Njiru Ndegwa aje amtoe. And I want to assure you they have to drop those charges. We will deal with them. Kumbuka mgeni ni senior counsel na mimi pia ni senior.
Onye motagete komanya buna abanto aba nominated. Ogonkwani gwoka iga airport ng'ochire gokwani omwana. Abwo na abanto bare eserikali bare na abanto barusirie ebina bia abanto baitete abanto. Aya, oyo Kibagendi kombogani guchigari mabu nomoroki botuko koirukeroka koirukia ang'o ase eng'encho ng'a na ase eng'encho togotara nere. Omosipika ochire ari parliament omoseri ng'a nakwanete ebinto ase eredio. Nonye ntokamanyeti parliament eywo buna ekogamberwa ng'aki orabe punished egento gwakwanete ase kwarenge eredio. Na omoroche ng'a igo mbuya. Tiga bamanye iga titogoitabera binto ebi. Naende nkobekana tore amo twensi buna egesaku. Tosuguma amang'ana aya naende ntogwancha nonye na asinini. Ntoigwanaine? Igo tokogenda bosio mpaka toike omoerio. Bono tiga nkore ngoteba iga. Motebi abarai bande buna Onyonka ateba iga. Bakobanga abanto na emioro na amakombe ng'a banganye enche Matiang'i. Can you imagine? Abanto mbare bosongo maate iga gose na egasi ebasinyete bagokora eyio nere egasi bagenda gokora enkong'u. Mbachaga ne chibesa ritwabwate chiba election iga bagatotianera mbanyara. Abanto baito bangire mbakonyara binto ebio. Naende abanto ntore mbosi tokogenda ntoigwanaine mpaka toike enyomba eria endabu ere getunu igoro no togochi gokorera. Twaigwananire? Ambe. Nataka kumuita ndugu yangu, the second deputy president of the Republic of Kenya, mutu rafiki yangu ambaye anatuendesha na mambo hii yote, tunapanga vizuri sana. Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Kasongo one time, one time, ataenda one time.
Hey. Ndo andu minto mbeamore. Mbeamore. Sio kama mwanasiasa. Nimefika kwa sababu ya familia. Hi cousins. Hi kuzo. Makatafute uongozi pamoja, wasitafute. Makasi ni watafute sana. Mimi nimefika hapa kuja kutembelea my cousins from the Abagusii community. Tatiza, we have done what people do. Mukipata matatizo na watu ya huko nje, mnatafutana familia, mnaketi pamoja, mnapanga mambo yenu kama famili. Ndio tumekuja hapa kupokea huyu kijana wenu wa nyumbani, our cousin Dr. Fred Okengo Matiang'i. Na mimi nakuambia ndugu yangu, pongezi. Wewe leo umetunukiwa uongozi wa jamii ya Abagusii. Kenya. Jamii iko na bidii katika Jamhuri ya Kenya. Jamii leader of one of the most hardworking communities in the Republic of Kenya. Na wewe sasa kiongozi Matiang'i umepewa jukumu utembee na sisi tukatafute serikali. Na mimi nataka kumhakikishia huyu kijana Bwana Uhuru Kenyatta akanyorosha mambo ya usalama. Sisi tia kijana ya bidii. Tutatembea na yeye Kenya nzima, tutafute uongozi. Nataka ni pa nyumbani bila kitu, si ndio? Atarudi hapa na heshima. Hii jamii ya Wamugusii, William Ruto amedharau nyinyi, si ndio? Tulikuwa na yeye pale kwa baraza la mawaziri na Ezekiel Machogu ambaye nilifanya kazi na yeye tukiwa madisi, kiongozi wa maana, akamfukuza. Nikamuuliza William Ruto, wewe umefukuza Machogu, hii wa Kisii umewacha na nani? Nilimuuliza, unajua kwa kushangaza, unajua alinijibu nini? Ate wa Kisii kiongozi yao ni Silvanus Osoro. Eh? Ni aibu si aibu? Ni madharau si madharau? Sasa nikamuuliza huyu kijana ambaye anarukaruka ndio kiongozi wa Wakisii? Akasema ati iko ati Okundi Nyakundi, na iko kijana ingine Muhindi ati ndio kiongozi wa jamii. Sasa nyinyi mtaongozwa na Muhindi? Ni madharau si madharau? Na mimi napongeza nyinyi leo kama jamii, mumetafuta kiongozi wa hekima, kiongozi ataheshimika Jamhuri ya Kenya, kiongozi ambaye ni mfanyakazi, na akija kwetu sasa kutafuta umaarufu, nyinyi mtaheshimika kama jamii, si ndio? Lakini nataka kuomba nyinyi, huyu Matiang'i mumetupatia, kama hamtafutie heshima nyumbani, hakuna pahali ataenda, hakuna pahali ataenda. Lazima mtafutie Fred Matiang'i heshima nyumbani. Itakuwaje nyinyi mnasema Matiang'i ni kiongozi wenu, alafu vijana akina Osoro wanatukana nyinyi kwa mikutano, alafu mnanyamaza? Eh? Mimi nataka kuomba nyinyi, hi cousins, hi cousins, mimi nataka tukubaliane, ndio mimi niweze kutembeza Matiang'i mlimani to go and meet his cousins.
Na ndio watu ya heshima, watu ya mlima wa muheshimu, lazima aheshimike hapa nyumbani, si ndio? Nyinyi wa Kisii sio watu ya kuuziwa uoga, sio watu ya kutishwa. Sitaki mkubalie watoto kutukana Fred Matiang'i hapa Kisii tena. Harambee! Kusikiza ground kwanza. Niliingilia maneno tuelewane. Sasa Omugusii, nisikize ground. Sasa nyinyi wa Kisii hapa mnasemaje? Ati mnasemaje? Jamii ya Omugusii mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Hapa tulitembea hapa na Kasongo. Mimi sijaona mtu yuko uongo namna hiyo maisha yangu tangu nizaliwe. Na nyinyi mumeona mtu mwingine? Na tulikuja hapa na huyu Machogu. Na huyu Machogu ni kiongozi wa maana. Pale kwa baraza la mawaziri ndio alikuwa anang'ang'ana na Kasongo kutafutia Wakisii nafasi. Zile nafasi zote zilipatikana katika Omugusii land. Machogu akiwa waziri alikuwa anakuja kwangu, tunaenda kwa Kasongo, tunamwangalia macho kwa macho, tunamwambia patia Wakisii haki yao. Hapa Nyamira alikataa kupeana PS, si ndio? Ni mimi na Machogu tuling'ang'ana tukapata Solicitor General, huyu anaitwa Shadrack Mose. Lakini PS hakuna, CS hakuna. Huyu Machogu akang'ang'ana, tukakuja hapa tukaanzisha University ya Kiabonyoru. Imekwama haijakwama? Imekwama haijakwama? Huyu Machogu akatafuta ma secondary school 68 kutoka government ya Kuwait, ikajengwa. Utaona Kasongo hapa akija kudanganya nyinyi ati ni yeye alifanya. Mambo ya dams ya maji, damu ya Bonyonyu na ile ya Mawego imekwama haijakwama? Sasa nyinyi watu ya Nyamira mko na sababu yoyote ya kusema tutam? Mnaweza unga Kasongo mkono? Sasa huyu Kasongo mimi namuelewa. Tukitoka next week ako hapa. Ako hapa. Mimi namjua. Ako wapi? Akifika nichanue nyinyi, nimchanue. Pale mlimani tumempangia. Kwa sababu ni mtu ya uongo. Tukasema kusikiza uongo ni bei kali. Huwezi sikiza uongo tu namna hiyo. Si ni muongo? Si atakuja kudanganya nyinyi? Ati apiga ile kazi Matiang'i amefanya hapa. Sasa formula yetu pale mlimani iko namna hii. Sisi ni wafanyabiashara kama nyinyi. Si ndio? Unajua Wakikuyu na Wakisii ndio wenye matatu. Kweli ama uongo? Ndio wenye kujenga manyumba. Ndio wenye ukulima. Hata jela sisi na nyinyi ndio wengi. Tuendelee tusiendelee? Si tuko wengi kwa jela? Sasa mimi naomba watu yangu wafunguliwe kidogo, wenu waingie kidogo, tusaidiane. Harambee! Kasongo akifika kwetu tumemwekea bei ya kusikiza uongo, si ndio? Na mimi nataka tuweke bei ya makuzo, si ndio? Pale kwetu mzee ya nyumba kumi ama chief ama MP ama MCA ya Kasongo akiitana mkutano, kabla hujatoka kwa nyumba unaashiwa shilingi 3,000 nyumbani, si ndio? Kufika kwa mkutano unanyamaza. Ukiambiwa umpigie makofi anaongeza 2,000, si ndio? Akitaka ucheke aone meno ya Mkisii aongeze 2,000. Harambee! Kasongo anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Kwa hivyo akija next week kuja kuleta uongo hapa, mumlipishe bei kali, si ndio? Mtamlipisha bei kali kwa sababu hii mtu ni muongo, ameiba mali yote ya Kenya, anazunguka na pesa na gunia, wakiwa na ile mtu ya kwetu inaitwa Soprano. Mnajua Soprano? Mnajua Soprano? Hiyo mtu hapo kwetu Ni mtu ile anaitwa robot, si ndio? Anaitwa na Ruto, wewe Soprano, yes sir, kuja hapa sasa, chukua hii pesa kwenda honga Wakisii, danganya hao ni empowerment. Hii Wakisii ni watu ovyo, wadanganya danganya. Wewe Soprano, wewe tulia, kura tutapanga tu. Soprano ni bure, si bure? Mnataka Soprano hapa kwenu? Sasa tunataka muambie William Ruto, ukitaka kuongea na Wakisii, ukitaka kusema jambo lolote katika nchi ya Mgusii, utafute Dr. Fred Okengo. Wangapi wanasema mtu anataka kuongea na Wakisii? Na hii kazi ni rahisi. Hii kazi ni rahisi. Hii kazi ya kufukuza Kasongo, muulize mimi. Mimi ndio nilimweka kwa hiyo kiti na nitasaidia nyinyi kumtoa. Unajua kujenga ni kazi mingi, kubomoa ni rahisi. Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Hii kazi ni rahisi. Hapa Omugusii mfunge chini ya Matiang'i na mpatie ruhusa akafunge Homa Bay, akafunge Migori, akafunge Kisumu, akafunge Kuria. Mtampatia ruhusa? Mkifunga hapa Nyanza, Kalonzo amefunga Eastern na huko Pwani, si ndio? Huyu George Natembeya na Eugene Wamalwa na Cleophas Malala wamefunga Magharibi. Huyu kijana Babu Owino na Sifuna na mimi tunafunga Nairobi, si ndio? Pale Mlimani mimi na Martha Karua na Justin Muturi tumefunga. Hii mtu atapitia wapi? Atapitia wapi? Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Mumechukua vitambulisho, mumechukua kura. Nyinyi Gen Z, kazi yenu ni kupiga kura, alafu kupiga picha results na kupeperusha katika Jamhuri ya Kenya, si ndio? Hi cousins. Hi cousins. Sasa mmepanga pahali nitalala? Eh? Iko ndizi? Iko nini ingine? Eh? Na baridi? Na baridi? Mumepanga? Harambee. So mumekubaliana tutembee na Fred Matiang'i? Na sisi tumekubaliana. Ndio nimalizie. Sisi vile umetuona hapa, tumekubaliana Kenya ni kubwa kuliko sisi zote. Sisi hatuwezi kujipenda. Tutaketi chini kati yetu, mimi Riggy G, Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, George Natembeya, Justin Muturi, Martha Karua, tutatoa one person ya kung'ang'ana na William Ruto, si ndio? Na yule tutatoa sisi yote tuunge nini? Wangapi wanasema tufanye namna hiyo? So ya mwisho nataka uliza, huyu kiongozi atakosewa heshima hapa tena? Hiyo vijana mtawakubalia? Na nimesikia mwingine anasema ati ni spokesman ya Wakisii. Eh? Ni muongo si muongo? Sasa si wazee wamekuwa hapo akiongozwa na Matundura mchana, iko spokesman nyingine ya Kisii. Spokesman ya Kisii ni nani? Ate nani? Ate nani? Na huyo spokesman ni Bonoko? Eh? Eh? Aende asiende? Aende asiende? Mimi nimwambie nikimalizia, my cousins, ile hasara nyinyi mumeenda kama jamii ni kwenda kutafuta serikali kupitia broker, si ndio? Mliingia ODM ilikuwa na mwenyewe, mnaunda serikali pamoja, mnatafuta, mnakosa, wanaenda wana negotiate, wanagawa vitu, wanawacha Wakisii kwa mataa. Sasa Wakisii mko na watu wamesoma, huyu Matiang'i yako hapa. Sasa nyinyi mtaenda kwa meza ya kitaifa kupanga mambo ya jamii yenu direct kupitia Fred Matiang'i, si ndio? Si huyo ndio mmetuma kwa meza? Iko mwingine? Mimi nataka kuuliza kwa sababu iko wengine Bonoko wanauza ODM hapa. Sasa huyu Matiang'i msipomchagulia gavana wa chama yake, seneta wa chama yake, wabunge ya chama yake, MCA ya chama yake, atafaulu namna gani? Si lazima mpatie askari ya kutembea naye, si ndio?
Huyu kijana huyu Kibagendi, huyu kijana mdogo, huyu ako wapi Kibagendi? Mimi nauliza, huyu kijana ako wapi Kibagendi? Kijana mdogo. Sasa mimi nauliza wewe William Ruto, wewe unapambana na mtoto mdogo ya nini? Wewe sasa William Ruto, pambana na mtu ya rika yako, ya kilo zako, Fred Okengo Matiang'i. Huyo ndio wa kilo zako, si ndio? Si ndio? Harambee. Nisalimiane nikirudi nyumbani. Mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Mtakuja siku gani? Eh? Mtakuja siku gani? Mtaletwa na nani? Mtaletwa na nani? Huyu kiongozi wa jamii. Mimi finally nauliza Wakisii, if you want to get anywhere in this country, you must rally behind your leader to a man. 100%. Si ndio? Ndio huyu Ruto amheshimu. Si ndio? Na huyu Ruto amezoea kushikashika sisi na kuharibu mikutano. Sisi tunataka Wakisii, mukisikia mkutano ya Matiang'i imeharibiwa anywhere in the country, mnatoka mnafunga barabara zote, ndio anajua ni makosa kuumiza mtoto ya Mkisii. Si ndio? Si ndio? Hata mimi nikiwa your cousin, amezoea kunipiga kanisani. Mimi naomba pia munisaidie. Mtanisaidia? Mkisikia nimeshikwa, mkisikia nimepigwa mawe, mtoke mfunge barabara hapa Kisii, ndio ajue ya kwamba Riggy G pia ako na watu yao. Si ndio? Hi cousins. Tupendane. Tukae pamoja. Mimi niko hapa siku tatu na huyu ndugu yangu Fred Matiang'i. Sisi nataka tuongee na nyinyi, tutatafuta redio ya Egesa, tuongee ile maneno ingine ya nyumbani ya jioni saa ile iko giza. Tuongee kama mchana ama kwa giza. Jioni jioni. Unajua kuna maneno ingine ya makuzo haitaki mchana. So mimi nitatafuta redio ya Egesa, tuongee ile ya ndani ya ndani ya familia, tukubaliane vile tutaishi pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you, thank you, thank you.
Haya. Shukuru marafiki zangu na wenzangu kwa kututembelea. Nimalizie kwa kutoa ujumbe wa muhimu sana kwetu. Dada yetu Mheshimiwa Martha Karua angekuwa na sababu kuwa na yeye Embakasi, lakini amesafiri kwenda Uganda kwa sababu yeye ndiye wakili wa Kizza Besigye. Wako na mambo Uganda huko, akasema ako kwa hayo maneno leo, akimaliza kesho atakuja na atakaa na sisi hapa Kisii mpaka tumalize sisi wote. Mbalenga moko aligania bageni bai.